Huu ni uchawi waliofanya watu wa zama za Nabii Musa. Lakini hapa kuna aina mbili za uchawi. Naomba niseme kuna aina mbili za uchawi.
Za uchawi.
Aina ya kwanza kuna sihru takhayul. Sihru takhayul, na Qur'ani imesema ikaeleza na kutahadharisha hicho. Sihru takhayul maana yake nini? Ni macho ndo yanayochezewa. Kwa hiyo yanachokiona pale yanaona kitu ambacho tofauti na uhalisia wake. Kamba inaendelea kuwa vile vile kamba, lakini macho yanaona nyoka. Hii ndio inaitwa sihru takhayul. Lakini kuna sihru ambayo, kuna uchawi ambao kweli, yani uchawi ambao unaitwa sihrul ayuni. Uchawi wa ayuni ndio uchawi ambao kweli kabisa kamba inabadilika kweli. Kwa hiyo macho yanaona kweli kilichobadilika.
Hayo maelezo yako wapi?
Hayo maelezo yameelezwa ndani ya Qur'an.
Yamefafanua au yanaeleza namna ya kufanya hivyo?
Yamefafanua vizuri kabisa, sio namna ya kufanya. Imeeleza kwamba chawi zipo katika namna fulani na zina madhara katika mwili wa mwanadamu na katika maisha ya mwanadamu.
Okay.
Kwa hiyo watu wakifanya uchawi wajiandae kwenda motoni. Yoyote anayefanya uchawi ajiandae kuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu uchawi, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'na Allahu man tasahhara au tusuhira bi, Mwenyezi Mungu amemlani kabisa mtu ambaye anayeroga au anayekwenda kwa mchawi anayejua uchawi ili amrogee kumroga mtu mwingine. Yani mathala, mfano umekwenda kwa Meshaki anajua uchawi, ukasema bana, mimi nimekuja nataka umroge bwana Davista, umroge huyu bwana. Kwa hiyo maana yake mimi nilokwenda kwa yule bwana nalaniwa, na yule bwana maadamu anafanya uchawi na yeye analaniwa. Ndio swala liko katika aya, wote wawili.
Okay. Wote.
Naam, kama arrashwa almurtash fi nar, kama vile mla rushwa na mtoa rushwa wote wanakwenda wote wanakuwa na hukumu moja.
Sawa. Kwa hapo hii ni nini kwanza?
Basi
Hicho kichupa.
hiki ni kichupa tu cha kawaida, hakina kitu.
Kina nini ndani? Hakina kitu. Kitingisha tingisha hivi watu waone, wasije akasema ah, shehe bana kaweka weka vitu huko. Hakina kitu. Cha pili, cha pili.
Cha pili, hii ni karatasi, nataka nionyeshe, lakini kabla sijafika huku mimi nataka kwanza nianze kwanza hapa kwenye haya maji, ndio ingekuwa safi zaidi, afu ndio nakuja huku.
Basi sawa. Maji ya kunywa hayo au?
Haya ni maji ya kunywa, maji ya kunywa haya, yatazame vizuri.
Yako sawa.
Nataka nionyeshe tu Sihru Haruta wa Maruta, kile kitabu kinachoitwa Haruta na Maruta.
Kwa jambo la ndo kuroga hapa, kuna jambo linafanyika.
Aha. Yaani nataka nionyeshe tofauti ya namna Meshaki alivyokielewa kile kitabu na namna ambavyo kilivyo. Ndio nataka nielekeze hapa.
Kwamba wewe umekijua zaidi kuliko yeye.
Tena mara 800.
Kwa yeye hajakijua vizuri zaidi.
Ajui kabisa, sio hajajua vizuri, hajui kabisa, hakijui. Kile kitabu kinafundisha masala kama sasa. Mimi hapa nataka leo nionyeshe hapa. Haya ni maji ya kawaida.
Yeah.
Ni maji ya kawaida tu, na nitasoma Mathayo moja moja, ndio itakayofanya muujiza huu.
Kwa nini usome Mathayo?
Nasoma Mathayo kwa sababu hii, ili upate kujua kile anachokifanya Meshaki. Anadanganya umma, anadanganya watu mchana kweupe kabisa, na hasa akiwapata watu maskini wasiojielewa, ndio inakuwa kidogo mtihani zaidi. Haya ni maji, hebu yatazame vizuri, naomba yatazame vizuri na uyabainishe vizuri kabisa. Ni maji kweli?
Ni anywe au unamaanisha nini?
Usinywe, usinywe, yatazame ndani yana nini?
Ni maji, ni maji tu yako yenyewe pia.
Angalia paka chini huku, inua chupa, angalia ndani yana nini?
Sioni kitu.
Uone kitu?
Yako yenyewe.
Angalia vizuri bwana, usije ukamwona Meshaki humo.
Umemweka au? Bwana Meshaki huko hapa nini ndugu yangu? Hebu jitokeze basi nikuone. Hamna kitu bana.
Hamna kitu. Basi inshallah irudishe hapa.
Bana.
Jamani, ndugu yangu bwana Davista ametazama vizuri chupa hii na maji tu na haina kitu.
Yeah.
Sasa mimi ninachokifanya, nasoma aya inayopatikana katika Biblia na namtaka Yesu afanye muujiza wa kuhakikisha kwamba zile damu zote ambazo alizokuwa akitumia Meshaki kudhuru watu zije hapa. Nataka sasa kifanyike kitu cha namna hiyo.
Damu ziingie humu ndani. Basi.
Zote zile ambazo alikuwa akitumia kuchukua watoto wa watu na kuwaleta na kuwa nani, basi damu zao tunataka zije hapa. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo ni andiko katika Biblia hilo. Tunaomba Yesu Kristo Kutokana na Meshack Salum huyu, damu zote za watoto alizokuwa akichukua mahospitalini kwa mujibu wake mwenyewe, basi tunaomba hizo damu zote zije hapa haraka sana sasa hivi bila kuchelewa. Nasoma aya kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Mathayo 1:1 hiyo.
Ehe.
Damu zote ambazo Meshack Salum alikuwa akizitumia kwa watoto akifanya hivi na hivi, tunaomba ije hapa kwa jina la Yesu. Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Meshack Salum, damu zote ambazo alizotumia za watoto wachanga, watu wazima aliowaroga na kuwaua, zije hapa kwa jina la Yesu. Umenielewa? Haya, sasa hili ni kwa jina la Yesu. Tunaangalia sasa damu, si, umenielewa?
Nakuelewa.
Unaiona?
Naiona.
Kwa hiyo Meshaki alikuwa anaua watu.
Kwa hiyo ni damu.
Uona onaje?
Mimi naona vitu vyekundu hapo, ilikuwa ni maji nini?
Hii hatari ujue.
Sasa
Na inaweza ikabutuka hapa ikawa shida hapa.
inaweza ikaruka. Kwa nini iruke? Damu inaruka.
Hii ni hatari sana, si damu ya wafu. Wewe unaionaje damu ya wafu inakuwa nzuri?
Kwa hiyo ni wafu wako hapa ndani.
Hatari sana. Sasa
Endelea.
sasa katika jambo la msingi jamani, nafikiri mmeona hii ilikuwa ni maji meupe kabisa. Maji meupe kabisa.
Kuna mtu anaweza akauliza, shehe bwana, mbona ukuja na chupa ambayo iko sealed? Ukafungulia hapo hapo, yani tuone na makaratasi yake yale nini? Kuna mtu anaweza akawaza, isije kawa ulitanguliza vitu sijui chini huko.
Na ndio maana nilikupa wewe nikakwambia itazame vizuri. Ukaangalia vizuri, nikakuuliza ina nini? Ukasema haina kitu.
Sasa mtu anaweza akawaza labda kuna chemical ambazo zipo katika mfumo wa liquid nini ambazo ukitaka zichange labda uzitingishe tingishe au nini. Unajua mtu atahoji na kuuliza, atatengeneza nadharia.
Sasa mimi acha nikupe ilmu sasa katika jambo hili.
Sawa.
Natoa ilmu kwa maana sa watu wajue yale mambo ambayo ndugu yangu Bwana Meshaki anadanganya watu.
Sasa hii sasa hii uhalisia ndo damu yenyewe au ni
Wewe unaionaje?
mimi nimeona maji yamechange. Umeelewa? Yamebadilika rangi.
Sasa mathalan
Sasa kwa sababu wewe ndio uliyefanya tukio hapa, umenani hivyo japo kukatokezwa na nadharia zingine za maswali, uhalisia ni damu yenyewe au kuna mazingira ni damu yenyewe?
ni damu yenyewe.
Sawa.
Sasa hii damu mimi nitakupa wewe kwa sababu ni damu ya Bwana Yesu, pia atakwenda kutumia. Unasemaje?
Sasa si mpelekee Meshaki. Mimi natumiaje mimi tena damu ndugu yangu? Watu wa Meshaki watumie wako pembeni. Kaa nayo huko pembeni hapo.
Sasa mimi nataka nitoe ilmu ijulikane hii kitu iliyofanyika hapa ni nini. Ndugu zangu, ukisoma katika kitabu hicho kinachoitwa Sihru Haruta wa Marut
Kwanza ulitumia Mathayo.
1:1,
Kwa nini umetumia hiyo? Maandishi yake yanasemaje kwanza hayo Mathayo?
Mathayo ndio anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Ndio nimetumia maandiko haya.
Moja moja.
Moja moja.
Umeyatumia, umeyatamka au uliyafanyaje yani?
Nimeyatamka ili haya maji yaweze kuvuta ile damu ya Yesu pamoja na damu ya Bwana mkubwa.
Kwa hiyo ukisoma hiyo Mathayo kwamba inaweza ikaleta mabadiliko sehemu yoyote.
Aha. Sasa ndo hapo sana nataka nije sasa ili nitoe ufafanuzi ili uweze kunielewa vizuri.
Tafsiri yake ni kuwa unaweza ukatumia hayo maandiko katika Bible kufanya jambo fulani.
Kuroga. Si kama hivi.
Kwa unasema kwamba unaweza ukaroga kupitia hiyo Mathayo.
Ndio kama hivi tumefanya, unaona maajabu yamejitokeza kwa Mathayo.
Sawa.
Hapa ningesoma Qur'an ningesema si umeona? Lakini tumesoma Mathayo. Mathayo kafanya maajabu. Sasa hapa nataka nitoe ilmu Bwana Davista, msihofu bwana ndugu yangu, tuko pamoja hapa.
Sawa. Sawa, sawa.
Hii kitu iko hivi. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Sihru Haruta wa Maruta, ipo michezo inaitwa Alabu Sihria, yani michezo ya kuchanganya changanya, kwa maana mazingaombwe. Haya maji ni maji kweli, ni maji hakika kabisa.
Mule katika kitabu kile kimeeleza kuna vitu vinavyoitwa zaafarani. Zaafarani ni aina fulani ya rangi. Sawa? Inaweza ikawa hii nyekundu, inaweza ikawa ya bluu, inaweza ikawa nyeusi, inategemea na wewe unataka kutengeneza tukio la namna gani kwa mtu unayemtaka. Sasa kile kitabu miongoni mwa michezo kilichoeleza kwamba ili watu wasije wakatapeliwa na wakaibiwa ni huu mchezo ambao niliofanya hapa. Mathalan, itokee wewe leo umekwenda mathalan kwa mtu, alafu mtu anakuambia bwana, wewe una damu ya wafu katika mwili wako. Sisi tunaelewa vizuri? Sasa tunataka tufanye nini? Ikachukuliwa chupa kama hii. Baada ya kuchukuliwa chupa kama hii, ukaambiwa sema, ukaanza kusoma Mathayo pale. Baada ya kusoma Mathayo, ikachukua hii chupa ikufunikwa, ghafla inatoka katika mazingira kama haya. Hautaamini kama kweli ulikuwa na damu wewe ya wafu ndio imekuja hapa.
Mwingine anaweza akaamini kama hatatengeneza nadharia zingine. Nafikiri wengi wataamini pia kwa sababu ameenda kwa mganga.
Sahihi. Sio kwa mganga tu, hata wachungaji sasa hivi wanafanya sana haya.
Na wachungaji pia.
Sana sana, sio kidogo, sana.
Sawa sawa.
Wanafanya sana haya.
Okay.
Sasa baada ya hapa sasa kuna kitu kinachoitwa zaafarani. Zafarani ni aina ya rangi. Ile rangi inachofanyika, Haruta wa Maruta ndo ametuelekeza hivyo, kwa maana ili tuwafundishe watu wasije wakajikuta wanaibiwa, na sio kitabu cha uchawi, bali ni kitabu cha kuonyesha mazingaombwe namna yanavyokuwa, na ili kuwazindua watu wakiona michezo kama hii wasishtuke wakajua miujiza, bali ni utapeli na ni ujanja wa kiakili tu, wala sio kitu kingine.
Okay.
Ndio maana nikasema Meshaki kile kitabu akijui, yeye anasema ni cha kichawi, cha kurogea, cha kurogea. Hapa anarogwa nani kwa mazingira haya? Kuna kuroga hapa? Sasa kinachofanyika ni siona chupa ilikuwa imefungwa hivi. Yaani wewe ulivyosema hata ingekuwa na sildi hamna tatizo. Hata ikiwa na sildi ni yale yale tu. Yaani sildi haiziwi kitu katika kufanyika hili.
Okay.
Hapa ninachokifanya, nilikupa haya maji, nilifungua mfuniko. Pap, alafu nikakupa nikakwambia yatazame haya maji.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Huu mfuniko mimi nilikuwa tayari nimekwisha uandaa, nimeuweka hapa pembeni. Pap, ulikuwa pembeni yangu. Tunakwenda vizuri?
Yeah.
Mfuniko ambao uliotoka katika chupa hii ni huu hapa.
Okay.
Huu ndio ulikuwa katika chupa yake. Kwa hiyo huu mfuniko wangu nilikuwa nimeuandaa hapa chini, nilikuwa tayari nimeshaweka ile zaafarani. Ndio inavyoeleza Haruta wa Maruta hivi. Baada ya kuweka ile zaafarani, sasa nilipokupa itazame, itazame, wewe sasa akili yako itakuwa imehamia katika kutazama hapa. Nachokifanya mimi nabadilisha mfuniko huu, nachukua mwingine ambao tayari una zile zana.
Okay.
Wewe kwa haraka haraka kufikiria kama mimi nimebadilisha hapa ni vigumu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nitafunga ule mfuniko ambao huku juu tayari una ile rangi. Baada ya hapo nitafunika ili nifanyeje? Niilaze hii chupa. Pap, nikishafunika nitailaza. Nikishailaza maji yatagusa katika ile rangi, inaanza kuenea sasa hapa.
Okay.
Wakati huo nasoma kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Sasa kwa hakika katika mazingira kama haya kilichobadilisha sio Biblia na wala sio Qur'ani utakayosomea hapa. Ni ujanja ujanja tu. Na ndio kile kitabu kinaelezea mambo haya, kuwazindua watu. Ukiona vitu vya namna hii unatapeliwa. Yeye Meshaki anakuja kutuambia ndio kitabu alichosoma yeye mwenye kifua kwa ajili ya kufundisha uchawi. Si unaona kama ni vituko hivyo? Ndio maana tunasema kitabu hicho hakijui kabisa. Na hivyo vitabu anavyoonyesha hiki kinafundisha uchawi sijui hiki. Yaani mimi siku nikutana naye nafikiri nitampeleka shule alifu kwa ujiti. Shule kabisa alifu kwa ujiti, A B C, angalia hapa vizuri. Yaani naamini kabisa swala litakwenda hivyo. Kwa hiyo
Hili ni tukio moja ambalo umeelezea kutoka kwenye kitabu cha Haruta wa Maharuta.
Haruta na Maruta. Aiwa.
Na hii ni mazingaombwe, lakini sio uchawi.
Naam. Sio uchawi
Lakini Meshaki yeye anasema alifanya uchawi, aliroga.
kwa kitabu hicho.
Ni miongoni mwa vitabu alivyovitumia kwa maelezo yake.
Basi alikuwa anaroga hivi.
Na kwenye kile kitabu kama uliangalia ile, nafikiri uliangalia kwa sababu uliviona. Alifunua kuna ukurasa fulani akaonesha sura fulani. Sura ni hii hapa. Hii ambayo ipo kwenye juzuu ama sijui juzuu gani sijui.
Qur'an.
Na yenyewe kaikuta kwenye nini?
Kwenye kurogea.
Kwenye hicho kitabu ambacho cha Maruta Maruta ambacho alikuwa anatumia kufanya nini?
Sahihi.
Kurogea.
Sahihi. Sasa swala liko hivi, kuandikwa ile sura, si unaona hapa mimi nimesoma Mathayo.
Sura kwanza imeandikwa haijaandikwa?
Inawezekana ikawa imeandikwa na ipo wala haina shida. Ndio maana nikasema yeye tu uelewa wake ndo mdogo. Sura ipo na wala haina shida kuwepo kwake. Ni sawa sawa na mimi hapa nimesoma Mathayo 1:1, nimesoma sikusoma, imebadilika haijabadilika.
Umesoma?
Kwa hiyo kuroga kwenyewe anakokusema kwa kutumia vitabu hivyo, yani hizo sura ni hivi, ni utaratibu huu. Anaweza mtu akafanya utaratibu huu alafu akajifanya na kusomea sura.
Mm.
Sura iliyokuwa ndani ya Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Kumbe kusoma kwake ni kuzuga.
Mm.
Yeye anajua anachokifanya. Huku kusoma sio kunakofanya hili.
Mm.
Kunakofanya hili ni matukio ambayo tayari umeshayaandaa we mwenyewe.
Okay.
Tena sio dawa wala sio maarifa makubwa, ni akili tu na wepesi wa mikono ndio inavyofanyika vitu vya namna hii. Kwa hiyo sihru Haruta wa Maruta haina uchawi wa kumroga mtu akafa, bali imeelezwa vile kwa sababu kuna watu wanafanya matendo kama haya alafu anajifanya na kusomea sura za ndani ya Qur'ani kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, baadaye unakuta vitu vya namna hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unahisi kwamba Qur'ani ni uchawi wa hali ya juu kwa sababu mbona imefanya tukio la namna hii, kumbe huu ni haya ni mazingaombwe. Kwa hiyo zile sura kuandikwa, jamani, mtu atasoma hivi, maana yake ni kutubainishia kwamba usiangalie hilo, angalia huyu mtu ambaye anayefanya haya ni mazingaombwe, sihru Haruta wa Maruta. Na vitabu hivyo ambavyo amekuwa akivieleza haviko katika utaratibu huo katika mazingira kama mfano. Akataja kitabu kingine kinaitwa Abu Ma'shar al-Falaki.
Hapo kuna mtu atauliza kwa nini sura kama hiyo muhimu kabisa ambayo ipo katika Qur'an tukufu iandikwe kwenye kitabu cha namna hiyo? Kwa nini? Lengo lilikuwa ni lipi?
Sahihi kabisa. Lengo la kuandika sura ile ni kutaka kupoteza sasa watu. Kupoteza watu kivi, kupoteza maboya wanasema vijana. Yaani ili wewe akili yako ibakie kwamba kilichofanya ni nini? Ni Qur'ani. Kumbe kilichofanya haya ni ujanja ujanja, sio ile Qur'ani. Ndio lengo la msingi.
Kwa hiyo walioweka ile sura pale ni wahuni.
Tena mimi naweza kusema zaidi ya wahuni, lakini wameweka kwa lengo la kufundisha, ili kufundisha wewe kwamba usidanganyike na kuona mtu anasoma pakatokea tukio fulani. Kinachosababisha tukio kutokea sio kwa ajili ya mtu anasoma, ni kwa ajili ya mambo haya ambayo tumeyafanya hapa. Kwa hiyo ile sura imewekwa mabosheni tu, na kama mfano mwandishi anatoa mifano kwamba mtu anaweza kufanya hivi, akakwambia hapa sio anaua mtu, hapa sio anafanya nini, lakini malengo sio sura, malengo ni kitu kingine. Ndio maana mimi nasema hivi vitabu bado watu hawavijui, na hasa
Kwa hiyo ni kwamba kwa maelezo yako wewe ni kwamba wewe unajua zaidi kuliko Meshak, si ndio?
mara 800 zaidi
Na kwamba Meshak yeye hajui kitu
hajui kitu. Mimi nakwambia hajui kitu, na ipo siku aje na vitabu vyake, alafu ndio utaona anavyodhalilika.
au ajaribu kukuroga labda. Ah, sema ashatoka kule kwa maelezo yake.
Mimi nina hakika Meshaki hajawahi kuua mtu kwa uchawi, labda yeye kaua kwa kisu, kamchoma kisu labda hivyo.
Ashatoka kule kwa maelezo yake.
Lakini kwa kusema eti anao uchawi wa kumuua mtu hana. Ana maarifa ya kujua uchawi wa kuroga, hakuna chochote anachokijua, hamna kitu. Mimi nakwambia historia ukiitazama unajua katika dhurubul khabar, miundo ya habari inatuambia kabisa kwamba huyu mtu hajui kitu, ila tu namna alivyotengeneza script yake, anavyoelezea, anasimulia, anatoka hapa anakwenda pale, anatoka. Na siku zote kuna usemi unasema hivi, uongo ukiwa unaurejea rejea sana unasababisha we kuona kama ni nini ni kweli. Yaani unafikia wakati unajitengeneza mpaka we mwenyewe unaongopa, unaona kama kuna kaukweli. Inatokana inakuwa kama vile kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Juha. Juha yuko nyumbani kwake, kila anapotaka kulala watoto wanafanya fujo sana pale nyumbani. Akaona saa watoto hapa nitakuwa siwezi kulala. Ni sawa sawa mtu uwe naishi uswahilini, watoto wanafanya fujo. Kwa hiyo Juha alichofanya akatoka pale nje, akawaambia nyewe watoto njooni. Wakakusanyika pale, akawaambia mimi nakushangaeni sana nyewe watoto, nyie mmekaa hapa wakati kuna mzee Paulo yuko mahala fulani pale, mtoto wake anaolewa leo, kuna wali mwingi kweli pale. Watoto wakashtuka, kumbe wakatoka mbio wale watoto wanakwenda kule kwenye ule wali kwa mzee Paulo.
Okay.
Lakini yeye mwenyewe Juha anajua kama anachokifanya anawadanganya wale watoto. Sasa alivyoona wale watoto wanatimua mbio nyingi, na yeye akaanza kujuza, itakuwa kuna wali kweli, mbona wanakimbia mbio nyingi sana hawa watoto? Na yeye akaunga tena anakwenda kule kule, kasahau kama yeye ndo kawadanganya. Unaona? Kwa hiyo kinachofanyika kwa bwana Meshaki ni sawa na Juha, kwamba anatengeneza uongo, Akishatengeneza uongo anaukariri kariri ule uongo, anaurudia rudia mpaka inafikia wakati ye mwenyewe anaanza kuamini kama ndio kweli yenyewe na kuaminisha watu kama hichi anachosema ndio kweli yenyewe. Mimi naamini hajawahi kumuua mtu hata mmoja, hajawahi kuroga. Huo uchawi anasema karoga hana, kutokana na mfumo wa historia yake inavyoonyesha iko hivyo. Adhurubul khabar.
Kuna mtu atasema hapa, tu prove basi, tuoneshe. Tufanye tuamini. Atakuuliza wewe unachokizungumza kama jamaa kweli ya kuua.
Sahihi. Sahihi. Ili ni mfanye aamini kama ile historia ni ya uongo, kuna vigezo. Mathalan, ukiwa unaongopa usisahau historia yake huyu bwana.
Yeah.
Ukimtazama namna alivyokuwa anazungumza mpaka akafikia kuokoka kwa namna yake mwenyewe anavyosema, wallahi utabaini ina mapungufu mengi sana ile historia. Mmoja katika mapungufu yake anasema kwamba alipokuwa anatengeneza jini shetani, anamwita shetani kwa ajili ya kwenda kuchukua watoto, alikuwa anatumia anatumia Ayatul Kursi. Ayatul Kursi kwa mujibu wa masomo ya Kiislamu, yani kote utaposoma katika vitabu vya Kiislamu, Ayatul Kursi ni ya kufukuza majini, sio ya kuwaita.
Sasa yeye anasema yeye anajua kwamba hiyo nakafanya kwamba inatumika pia kuita.
Narudia tena katika sehemu ya pili. Hivi kuna kitu ambacho kinacho, mfano kuwe na sumu. Sumu ambayo unajua kabisa mtu akiitumia atakufa. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mtu anajua kabisa akiitumia sumu atakufa.
Yeah.
Alafu useme hii sumu ina option ya pili, mtu akiitumia atanenepa tu, hafi. Unaelewa vizuri hapo?
Nakuelewa.
Kuwe na sumu, alafu useme mtu akitumia sumu hii atakufa. Unasema kuna option ya pili, akitumia ananenepa tu, hafi. Kuna vitu vya namna hiyo. Ayatul Kursi sisi ndio Waislamu tulioisoma na sisi ndio ambao tunayoyasema haya ya kwamba Ayatul Kursi kwa kauli za Mtume Muhammad, kwa sababu sidhani kama yeye Meshaki anaweza kuwa na maarifa kumzidi Mtume katika hiyo Qur'an. Sawa? Kwa mujibu wa yeye sasa kusema Ayatul Kursi ndio ya kuitia majini, kaisha feli kwa mujibu wa historia yake.
Uchawi wa kitabu ni nini? Au uganga wa kitabu ni nini? Wa kitabu.
Uganga, kwanza kuna tofauti baina ya uganga, uchawi, ushirikina, kuna tofauti hivi vitu.
Uganga wa kitabu. Unaelewa kwanza uganga wa kitabu?
Uganga wa kitabu ndio yani kuna vitu yani ushirikina.
Ni
Uganga wa kitabu maana yake kuna ushirikina. Mara nyingi sana sisi kuna vitu ambavyo tunaita arruqya shar'iyya. Sisi yani katika swala la tiba za kitabu kuna vitu vinavyoitwa ruqya za kisheria. Ukisikia ruqya za kisheria maana yake kuna ruqya zisizo za kisheria. Yaani ukisikia kuna visomo vya kisheria na kuna visomo visivyo vya kisheria. Vyote sisi Waislamu tunasoma katika mafahimu zote mbili. Mafhumul muwafaqa kwa maana mafhumu zilizokwenda sawa sawa, wa mafhumul mukhalafa na mafhumu zilizokuwa tofauti, ili mtu asije kujikuta anaingia katika mafhumul mukhalafa. Ndio maana nasema kwa ndugu yangu huyu kuna ufahamu ulio naam.
Kwamba ziko mbili.
Kwa hiyo katika ufahamu ambao usio sahihi, ndio maana tunasema katika Ayatul Kursi, ukisema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Ayatul Kursi, alafu ukasema hii ndiyo ya kufanyia uchawi au ndiyo ya kuitia mashetani, tunasema huu ni ufahamu usio sahihi na hauwezi kukubalika katika dini tukufu ya Kiislamu katika mazingira kama haya.
Okay.
Naam, naam. Na kwa hali kama hii sasa nataka nieleze tukio la pili. Nionyeshe tukio la pili la namna ambavyo ilivyoelezwa katika kitabu kinachoitwa Sihru Haruta wa Maruta.
Kabla ya hapo tuweke clear kidogo.
Sahihi. Naam.
Muda ule wakati tunaanza kufanya ile tukio la unaanza kufanya kitu kikatokea hiki, ulisema maandiko gani yale?
Nilisoma Mathayo 1:1.
Lakini tumegundua ni mazingaombwe. Kwa hiyo kwamba ile ilikuwa sio sawa, yani sio kama maandiko ya Kikristo yanatumika hivyo.
Sahihi. La, naam. Na ndivyo hivyo hivyo tunasema hata ukikuta umeandikiwa kitabu kimeeleza matukio kama haya, labda mfano ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi, kunatokea jambo fulani, alafu kaandikiwa labda aya za suratu Yasini, utasoma hizi. Kule kusoma ni zuga, lakini hiki kilichokuwa hapa ndio kilichotarajiwa. Kwa hiyo kusoma ni zuga.
Okay.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kwa hiyo ndio maana tunasema sio uchawi wala nini, ni uelewa tu katika hali za namna hiyo.
Haya, tukio lingine? Tukio lingine?
Ili tukio la pili litakuwa linatisha kidogo.
Sawa.
Lakini tuvumilie tu kwa sababu tunataka tutoe ilmu.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Jamani, tunataka tufanye tukio la pili kupitia katika kitabu kinachoitwa Sihru Haruta wa Marut, kwa sababu kina michezo mingi sana.
Okay.
Kwa sababu mule ukitazama utakuta ndio kuna ile michezo mtu unaweza ukakata kichwa, alafu kichwa ikawa kinaendelea kuongea na hakipo katika mwili. Alafu mwisho utakuja kuambiwa ameelekezwa pale kwamba pamefanywa moja mbili, ni uhuni tu, ni ujanja ujanja.
Okay.
Lakini kadhalika kuna uwezekano wa kuweza kitabu, na unaweza ukakuta kitabu kimeandikwa aya za Qur'ani au aya za Biblia. Na ndani ya kile kitabu ukichukua kitabu unaweza ukaweka karatasi ndani yake nyeupe kama hii. Ukiweka pap ile karatasi, ipo siku nitakuja kuonyesha hapa. Alafu unafunika kile kitabu pap. Ukifunika kile kitabu unasema sema maneno, au unaweza kusoma aya za Qur'ani au ukasoma aya za Biblia. Ukishasoma ukija ukifunua unakuta ile karatasi imebadilika, imekuwa fedha halali kabisa kabisa kabisa, fedha, na unaweza kwenda ukanunua kitu ukafanya mambo yako ya nchi uliokuwepo.
Okay.
Imeelezwa mule. Lakini mwisho akaja akafafanua ni nini kinachofanyika mpaka ile karatasi unayoiweka mule ukija ukitoa unakuta imekuwa fedha.
Okay.
Kwa akili ya kawaida unaweza ukaona labda Qur'ani inatumika katika kuroga, kumbe ni mazingaombwe, au Biblia inatumika katika kuroga, kumbe ni mazingaombwe katika vitu vya namna hiyo.
Okay. Kwa hiyo unakataa kwamba hakuna msomi wa Qur'an ambaye anafanya uhuni wa kutumia Qur'ani vibaya kwa kuroga.
Ndiyo. Sahihi, sahihi kabisa.
Kwa hiyo kuna wale mashehe wanavaga wapo na nini, alafu ni waganga. Ukienda kwenye kama ni nani, wana vitabu fulani vimeandikwa Kiarabu Arabu, wanatumia kuroga.
Sahihi.
Kwa hiyo hiyo sio Qur'an.
Sahihi. Iko hivi. Na ndio maana huyo mchawi ambaye anayekwenda anakwambia anafanya uchawi wa kitabu, atakwambia kuna vitu inatakiwa ununue. Leta mbuzi, leta ubani, leta mawe, chumvi ya mawe, nenda mahala mtu akikanyaga chukua nyayo. Sio Qur'ani hiyo. Kwa hiyo vile vitabu ni zuga. Kinachofanya mambo ni hivi vitu ambavyo anavyovikusanya kusanya. Kwa hiyo kukaa pale akasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, wakati tunaona pale kuna chumvi ya mawe, kuna sindano, kuna nyembe, kuna nini na nini.
Kwa hiyo
Hivi zinyembe na nini na nini na nini. Hivi ndio uchawi anaofanyia mambo yake anapochanganya changanya na vitu vyake. Lakini hiki kisomo kinachosomwa hakihusiani kabisa, ni zuga, ili kuonyesha wewe kwamba kinachofanyika ni kitu cha aina fulani katika hali za namna hiyo.
unajua, lakini kuna mashehe nikisema mashehe sijui nakosea sijui vipi. Kuna watu ambao ni waganga wa kienyeji lakini wanavaa kanzu na wanajitambulisha kwa majina ya mashehe.
Wengi tu wapo, wengi tu wanaitwa hivyo mashehe.
Umeelewa? Kwa hiyo tunawaita mashehe hivyo hivyo. Haya. Unatambua kuna hao pia ambao pia wanafanya hivyo vitu vibaya na wanaroga, sababu kuna watu mashahidi hapa ambao waliwahi kwenda katika waganga wa namna hiyo.
Sahihi.
Na kweli vitu fulani vikatokea, wakaua utu wao nini nini.
Narudia pale pale. Sahihi. Narudia pale pale. Atakwenda kwa huyo mtu ambaye anajiita shekhe, ambaye yupo katika utaratibu huo, lakini kinachofanyika pale ni lazima yule mtu atumie vitu tofauti na kisomo. Yaani hafanyi aya za Qur'an. Kinachofanyika pale ni vile vitu anavyoandaa.
Wengi wanasema nishamsahau sijui ni shehe gani, lakini alisema hakufanyiki kitu kimoja, inakuwa ni combination ya vitu, yani hivyo vitu vingine pamoja na baadhi ya hizo sijui sura au vitu fulani vya Kiarabu ambavyo vinakuwa vinatamkwa hapo, ndo hivyo vitu vibaya vinakwenda kutokea.
Vinachanganywa. Sahihi.
Inakuwa ni combination ya hivyo vitu, yani hivyo vitu vingine alafu ukaongezea na hivyo. Alafu kuna shehe mmoja pia alisema, alikiri kwamba wako waganga ambao wana muonekano wa Kiislamu, wanavaa Kiislamu, lakini hawarogi kwa kutumia Qur'an, isipokuwa wanaroga kwa kutumia vitabu vya kichawi vilivyoandikwa lugha ya Kiarabu, lakini sio Qur'an. Hiyo wewe unaitambuaje? Ni kweli sio kweli?
Ni kweli. Ni kweli, kwa sababu tunaposema vitabu vya kichawi vilivyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu, maana yake kuna vitabu vinavyokuambia, mfano Ukichukua kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani ukichanganya kunatokea kitu fulani. Maanake ni maelekezo. Sasa akija mtu akakaa akachukua vile vitu vilivyoelekezwa pale, alafu akakaa yeye sasa akaanza kusoma Qur'an, akasema na hii ndio inatilia nguvu katika ile, ni uongo. Yale mambo si sahihi. Yaani ukweli kabisa ni yale aliyoyafanya ndiyo yanayofanya matokeo hayo ya uchawi, lakini sio Qur'an. Qur'an yenyewe inaziwia mashaka hayo.
Tafsiri yake ni kwamba watu hawa wanaweza wakaendelea kuroga bila kutaja neno Qur'an kwenye nani zao.
Vizuri sana, na ndio walio wengi katika hali za namna hii. Na ndio maana ukitaka kujua hilo, paliwahi kutokea mkasa pale Kigoma. Kuna mzee mmoja alikuwa anaishi maeneo yanaitwa Livingstone. Yule mzee alikuwa na mabinti wake wawili ambao mmoja alikuwa na umri wakati ule alikuwa na umri wa miaka 14 na binti wa pili alikuwa na umri wa miaka 16. Yaani washakuwa wakubwa tayari, washaanza kutoka matiti, wamekuwa.
Wamekuwa
Sasa wale mabinti wanalala chumba fulani, mzee analala chumba kingine na mke wake. Lakini hawa mabinti wakawa, kuna mtu akawa anakuja anaingia ndani kimiujiza, alafu akishafika pale anawatumia wale mabinti, analala nao.
analala nao, anashiriki nao.
Ikawa ni hivyo. Sasa ikawa ile hali inakwenda hivyo wale mabinti mpaka ikafikia wakati wakawa wanajua kama kuna mtu anakuja kufanya matendo yale. Lakini watoto wa zamani walikuwa wana aibu, tunawezaje kuanza kumwambia mama ili tukio?
Yeah.
Lakini siku zilivyokwenda ikafikia wakati akaona hapana, lazima tu nimwambie mama katika matukio haya. Akamwambia mama, mama, kuna mtu inakuwa kadha kadha kadha. Mama akasema ndio hivyo watoto wangu, ndio hivyo. Akasikitika sana yule mama. Akawaambia wale watoto, basi sikilizeni kitu kimoja.
Ndio.
Leo utapofika usiku, chukueni Qur'ani, wekeni zile Qur'ani katika pembe nne za chumba chenu. Juzuu amma hilo. Basi wale mabinti ilipofika usiku wakachukua ile Qur'ani wakaweka juzuu amma moja pale, moja huku, moja huku, moja huku. Wakalala. Basi wamelala, unafika usiku mwingi, wakasikia ghafla yule mtu kaingia. Alipoingia pale ndani yule mtu, miongoni mwa shuruti zao hao wachawi na katika uchawi wao, katika njia zao za kupitia, kwa mujibu wanavyosema wao wenyewe, ni kupita katika kuta, hasa katika sehemu zile zenye makutano baina ya ukuta na ukuta, pembe za ukuta.
Pembe za ukuta.
Basi sasa yule bwana baada ya kuwa tayari kashafanya mambo yake, sasa anataka kutoka. Kila akisogea, akifika katika maeneo yale anaona Qur'ani iko pale, anarudi. Anakwenda katika pembe ya pili anakuta Qur'ani iko pale, anarudi. Anakwenda sehemu ya tatu anakuta Qur'an, anakwenda sehemu ya nne. Basi alifanya kazi hiyo ya kuona namna gani anaweza kutoka pale, ikashindikana. Watoto wakatoka wakaenda kumwita baba yao, baba, yule mtu kaisha nasa huku. Baba na wakaja pale wakamkuta live kabisa, na ni mtu ambaye anayefahamika pale.
Okay.
Sasa baada ya kumwona, kumbe ni wewe bwana ndio unafanya matukio haya. Basi watu wakaitwa pale, watu ukaja umma wa watu kuja kumshuhudia. Bwana huyu ndio anafanya matukio haya, aibu kabisa. Nini kilichosababisha yeye asiweze kuondoka? Ni ile Qur'ani ambayo iliwekwa katika maeneo yale, juzuu amma.
Okay.
Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba uchawi unadhibitiwa na Qur'ani, sio Qur'ani ndiyo inayofanya uchawi.
Okay.
Hapa ndio mahala ambapo tunapokosana na tunapo maarifa na uelewa, tunapokosana na ndugu yetu Bwana Meshaki katika hali ya namna hiyo. Na hata hawa ambao wanaofanya uchawi, wanafanya uchawi, wanajua kabisa kwamba uchawi haupatani siku zote na Qur'ani.
Kwa nini wanaihusisha Qur'an basi katika kufanya mambo yao?
Au ni kujifichia tu, ni junna, ittakhadhu aymanahum junna wasaddu an sabilillah.
Kwa nini wasitumie Biblia wakatumia Qur'an?
Wanaotumia Biblia mbona pia wengi sana, au wengi sana tena wengi mno makanisani, wale ambao tunaona wachungaji wanatoa mapepo kwa jina la Yesu, wote wanatumia taratibu hizo, si wanatumia Biblia wale?
Wapo. Kwa nini wachawi?
Sana tu, tena sana, sio kidogo,
Kila mchungaji anatumia Biblia.
kwa jina la Yesu,
Kwa hiyo wachungaji wote wanamaanisha ni wachawi?
sana tu sana.
Wote?
Ukitaka kulijua swala hilo,
Ni wote au baadhi?
mimi najua walio wengi wako hivyo wanaotumia kwa jina la Yesu, na ndio maana
Unaamini au unawajua?
Wanaonekana tu dhahiri kabisa. Dhahiri kabisa wanaonekana. Na sio kwamba wanatumia tu hilo jina la Yesu peke yake. Ha? Wana vitu ambavyo wanavyovichanganya. Mimi nina siri nyingi za baadhi ya watu ambao mimi sipendi kuzisema kwa sababu haipendezi.
Ya vingine. Tupe siri zao, lakini usitutajie majina yao, kwa sababu kipindi hiki si kwa ajili ya kuelimisha watu, kusaidia watu.
Sahihi, na kuelewa vizuri. Basi
Basi tupe dalili ambazo mtu akiziona anajua bana, huyu sio, huyu sio, mimi siwezi kwenda hapa.
dalili ziko nyingi tu, zipo wazi kabisa.
Sasa tulikuwa tunaingia hapa kwenye tukio chetu tukalisahau.
Sahihi kabisa.